Kwanza kabisa majina yangu naitwa Edwin Simon Kabide, na kwenye sinema hii nimecheza kama Gideoni, ambayo tunakwenda kuifanya uzinduzi. Tunaanza na Geita tarehe 22 na tunakwenda kufanya Kahama tarehe 31. Labda tu nimwambie tu mtazamaji na baadhi ya watu wengine, kuna watu walizani kwamba Bongo Movie imekufa na inakufa kweli kweli. Ni sinema ambayo itakwenda kurudi na Bongo Movie kwa kasi. Kwa kile mtu anachokizani kinawezekana. Sinema hii itakwenda kumgusa mtu ambaye anahusika na masuala ya uchawi, utaukuta kama unataka. Kama unataka mambo ya kijini yamo ya kutosha. Na kama utataka sijui kuna yani vitu ambavyo unavyotaka, burudani zote zimo, uelimishaji umo wa kutosha. Kwa tu niwaombe tu watu waweze kusubiri simu zao pindi ambapo itakapozinduliwa na kufika. Nunua Mwanamke Usilie Tena. Ndani utaona nini kimefanyika. Waigizaji wamefanya vizuri, kila mmoja aliyefanya ndani amefanya kwa nafasi yake. Lakini pia nimpongeze sana director Musa Banzi ambaye amekuwa ni director mzuri na director bora kwelikweli. Amefanya kile ambacho alitakiwa kukifanya kwa wakati sahihi na muda sahihi. Kwa sababu tukiangalia Bongo Movie ndio sehemu pekee ambapo watu walikuwa wakitafutia majina wote. Tumeona watu wakina Diamond wametoka kwa sababu ya kina Wema. Kwa sababu ya kina Wema kumchukua huyu ni mwigizaji ambaye ni maarufu. Tumeona jinsi ambavyo Bongo Movie imenyenyua Bongo Flava. Tumejitahidi kufanya hilo. Lakini leo hakuna msanii wa Bongo Flava yoyote ambaye anayepambana kunyenyua Bongo Movie. Yaani hakuna msanii wa Bongo Flava yoyote anayeng'ang'ania kwamba Bongo Movie ipande. Ila wanang'ang'ana wao wapande Bongo Movie ife. Lakini sisi wakati Bongo Movie imekubali, wasanii tuling'ang'ana Bongo Flava pia ipande na wasanii wawe wengi juu na wote tuwe sehemu moja. Sasa na sisi tunapanda wenyewe, na pale tunapopanda wao watashuka. Wakati sisi tunakwenda wao wanashuka, ila tutawabeba, tumeshazoea kuwa tunawabeba na wao waendelee tu hivyo hivyo. Mtoto atabaki kuwa mtoto. Sehemu tulikuwa tumekosea nafikiri ni katika utengenezaji wa filamu. Watu walitaka kufanya kila wiki, kila mwezi mtu anatoa filamu, kaja kujikuta sinema zinafanana fanana, na sinema unakuta labda zina watu wawili ndani, zina mtu na mke wake, wanacheza humu na kwenda hivi na kwenda hivi na kwenda hivi. Ile yote ni kwa sababu ya kufanya haraka. Lakini sasa hivi watu wanatulia, tumeona watumishi wa Mungu wanaingia, wanaleta maandiko. Tumeangalia Nigeria, Nigeria imesaidiwa kwa sababu hiyo. Nigeria imetoka kwa sinema za dini kuweza kuisimamisha pale. Kwa hiyo tumegundua kumbe tutengeneze sinema ambayo watu watakaa hawatokimbia. Mtu atakaa na baba mkwe, atakaa na mama, atakaa na mzazi na ataangalia sinema pasipo kukimbiza mbele. Tumejua, kifupi tumejua, utaona kwenye sinema hii kwamba ni kipi tulichokigundua.
Kwa majina anaitwa Hansi Aniseti. Mimi ni actor katika movie ya Mwanamke Usilie Tena. Kwa hiyo Watanzania, nachoomba kwamba watupokee, sisi ndo tumekuja kazini, na ikiwezekana watupe support yao sana. Sanaa si mpaka Dar es Salaam tu, Mwanza tunaweza. Wote nyota uliowaona wanatamba Dar es Salaam, wengi wametoka mikoani kwetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.